Wewe andaa tofali 2000 za blocks, lakini kama utachoma tofali za kuchoma hapo andaa tofali 6500. Idadi ya bati huko juu, andaa bati zako 72 peke yake. Unaweza kukamilisha jengo la namna hii hapa. Hili jengo lina jumla ya vyumba vya kulala vitatu of course, na nafasi imeweza kuzingatiwa sana. Nafasi ni kubwa katika vyumba hivyo ambavyo viko hapo ndani. Mpangilio ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Vyumba ni vitatu vya kulala. Mbali na kwamba kuna vyumba vitatu vya kulala katika jengo hili, pia chumba kimoja ni self, kwa maana chumba hicho kina choo ndani, lakini kuna choo cha public ambacho kitatumika kwa wale ambao watakao kuwa wanatumia vyumba viwili visivyokuwa na choo ndani. Vile vile hili jengo lina jiko pamoja na sebule. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia nyumba za kisasa huwa hazina mbwembwe ndani wala nje. Kuna baadhi ya majengo unaweza kukutana nayo, jengo lina bati refu limeenda juu zaidi, lakini ukiangalia mpangilio wa ndani still bado sio nyumba ya kisasa. Sasa nyumba ya kisasa inahitaji vitu muhimu kama ambavyo naweza kukwambia hapa. Cha kwanza, nyumba ya kisasa ni lazima iwe na choo cha public ndani. Nimeanza choo kwa sababu nyumba ni choo na siku zote tumekuwa tukizungumza hivyo. Na kitu cha pili ni jiko. Nyumba yoyote ya kisasa lazima iwe na choo ndani, lakini lazima iwe na jiko ndani. Hivi vitu viwili kwa nini vihusishwe pale ambapo mtu atazungumzia nyumba ya kisasa? Ni hivi, kunapokuwa kuna choo ndani, itafanya kila kitu ambacho kitahusisha choo basi kifanyike ndani ya nyumba. Ina maana ukija kwenye concept ya nyumba ya kisasa, nyumba ya kisasa yoyote ile pale ni lazima ijitegemee yenyewe. Sawa. Ukija kwenye jiko pia, ina maana hawatatoka nje kuandaa chakula, basi chakula kitaandaliwa humo humo ndani. Ukiangalia kwenye ramani yetu, vitu vyote vimeweza kuonekana hapo. Idadi ya bati ni 72 na mbao zake za kenchi hapo utaandaa jumla ya mbao za kenchi 120. Utakamilisha hili jengo. Lina upana wa mita 8 na urefu ni mita 11.6. Bunge moja la mjengo, jengo moja zuri sana. Na kitu ambacho naweza nikakwambia wewe ambao unaitazama video hii hapa, ramani hii unaweza ukaijenga kwa gharama ndogo sana vile ambavyo hukufikiria kabisa. Unawezaje kufanya hivyo? Iko hivi, wengi wamekuwa wakitumia gharama nyingi kuandaa majengo yao bila kujua. Wengine wanajua lakini wanafanya kwa ajili tu ya fahari. Kama unapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, ni vyema ukatumia tofali za kuchoma wakati ukaandaa jengo lako badala ya kutumia tofali za blocks, kwa sababu tofali nyingi za blocks zinaandaliwa katika kiwango ambacho kinafanya tofali hizo kuwa na ubora mdogo sana kulinganisha tofali za kuchoma. Kivipi? Iko hivi, waandaaji wa tofali za blocks wengi huwa wanaandaa tofali katika idadi isiyo sahihi ili kupata faida zaidi na sio kutengeneza tofali imara. Ukija kwenye upande wa pili, tofali za kuchoma huwa zinaandaliwa katika namna ambayo ni nzuri na ya kisasa, au unaweza kusema ni nzuri na iliyozoeleka. Ipo na hapo nafikiri utakuwa umenielewa zaidi. Ni nzuri na iliyozoeleka kwa sababu kama zikichakachuliwa katika hatua ya kuzichoma huwa haziwezi kutoka salama, lazima zitapasuka pasuka, na pengine hata wewe unapoenda kununua tofali utaziona hizi ni za mchongo, hizi ni sawa, kwa sababu pale pale tu tofali utaziona zimepasuka pasuka, tofali zimekatika katika. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba hizi tofali ni za mchongo, lakini kwenye tofali za blocks ni ngumu sana kujua tofali za mchongo, kwa sababu hata hao hao unaweza kuwapa kazi ya kusafisha tofali wakazileta kwa umakini sana, ukajikuta hakuna hata tofali moja iliyopasuka, ila kiuhalisia tofali hizo zinakuwa ni biskuti. Inakupa gharama kubwa, lakini pia inakupa hasara. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Video nyingine inafuata hapa, maelezo ni mengi sana tutaendelea kuyapata. Karibuni sana.